Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikupe siri ambayo inawezekana tangu uanze kusoma maandiko matakatifu au uanze kujifunza neno la Mungu hujawahi kulijua. Leo nataka nikuoneshe hivi kwamba mamlaka ya giza, njia pekee ya kuyashinda ni mahesabu ya kibiblia. Yesu Kristo aliweka wazi ni muda gani na ni upi ambapo adui wa ufalme wa giza huwa anachukua mamlaka yake. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 27 mstari wa 45 anakwambia, anasoma kwa jina la Yesu Kristo: basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu ya nchi yote hata saa 9. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba muda huo ndipo watu wa giza huwa wanachukua mamlaka yao kuanza kufanya vitu vibaya kwa watu wa Mungu. Huo ndo muda ambao shetani anaingia kazini. Ndio muda ambao watu wa giza, waganga, washirikina, wachawi wanakuwa kazini, muda wa saa 6 mpaka saa 9. Ukiweza kutenga hata dakika 5, 10 au saa kwa ajili ya mapambano utashinda. Kwa hiyo saa hiyo ni saa ya mapambano. Ndio maana kipindi kile Yesu kabla ya kukata roho, muda huo alikuwa anapambana kwenye ulimwengu wa roho kumnyang'anya shetani ufunguo. Hapo ndipo aliweza kumaliza mambo yote. Baada ya hapo saa 9 akishamaliza kazi ndipo akakata roho, kwa sababu Yesu asingeweza kukata roho na wakati kazi ya kumnyang'anya adui funguo hajaikamilisha. Muda huo ndipo muda wa kupambana na nguvu za giza na kuzishinda, ili saa 9 ukapumzike, saa 9 ukalale, saa 9 ukafanye mambo yako. Kwa hiyo muda huo ukiweza kumanage vizuri utafanikiwa sana hapa duniani. Ndio maana watu wengi wa giza muda huo saa 6 mpaka saa 9 huwa ndio muda wa uharibifu wa kupandikiza vitu na kufanya vitu vya ovyo. Lakini maombi yangu kwa Mungu leo akupe roho ya mapambano ya ushindi, akushindie, malaika wa Bwana akushindie, Roho Mtakatifu akushindie, ukoo wa Mungu kushindie, kibali cha kimungu kushindie, baraka za kimungu zikushindie. Na ukiangalia ni muda huo huo ambapo shetani alishindwa na kutupwa kuzimu, giza likashindwa na nuru ikatawala. Maisha yako hapa duniani lazima uzijue siri na kanuni ambazo zitakufanya wewe usije kila siku unateseka na unaomba bila kuzingatia muda mwafaka. Ndio maana maandiko anasemaje kwamba sio wanaoshinda mashindano ni wale wanaojua kukimbia? Hapana. Ila akasema kuna wakati na bahati humwangukia mtu yeyote. Kwa hiyo kuna muda na bahati. Maisha yako, naomba Mungu akupe wakati sahihi na muda sahihi, lakini na baraka sahihi za kufanikiwa na kustawi hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.